Bismillah wa billahi wa min Allah wa ila Allah. La yati ala nasi zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Sadaqa Rasulullah. Hadithi katika Sahihain inatuambia haziwajilii watu zama ila za mbele ni zibaya zaidi. Masahaba akasema si mtu kwa ni mbaya kuliko mtu, wala mji ni mbaya kuliko mji. Kwa jumla zama zetu zimeharibika kabisa. Hata zamana banuhum bishabibati fasarrahum wa atainahu ala harami. Wale wenyewe walizipata zama zikalibarobaro zikafurahisha. Sisi tumezipata zama zimekuwa mzee za kuudhi. Sasa ni maudhiko matupu badala ya furaha. Alhamdulillah, tumesoma maulidi hapa, yamefana kwa uzuri sana na hudhuri nzuri sana kushinda ya wakati wote. Tumetoa baadhi ya kasida, ilikuwa mimi pia nieleze baadhi ya kasida, lakini sitaki kuchukua wakati mrefu. Nataka inshallah taala baada ya robo saa tusome dua, tuswali, tumalize. Si maana yenu nyinyi, ni maana mipango ni mingi na hatupendi kuharibu mipango, lakini lazima tuzungumze mengi. Kwanza tuzungumze maulidi. Maulidi hayataki kutolewa dalili ni kitu gani? Hakuna yoyote asofurahikia kikubwa kwa katika nafsi yake. Hakuna yoyote asofurahikia kikubwa ndani ya nafsi yake. Sisi tumeelewa ibara yangu. Kila mtu anacho kitu kikubwa katika nafsi yake akifurahikia. Huko Saudia kuna Idi al-Yawm Watani, kufurahikia siku walipovamia nchi za watu wakazifanya mamlaka. Nchi na watu wenyewe na tarikhi yao zajulikana tangu Adnani wenyewe ni nani mpaka mwisho. Muda ghafla zimekuwa ni mamlaka walizimilikie. Ni kama hapo tumilikiwa ardhi bila kitambulisho, muda wa ardhi yake, na wao walifanya hivyo hivyo. Wana siku yao ya kufurahikia janadaria na hutezwa na kufanya furaha. Wana Idi samaki, samaki kufurahikiwa. Wana Idi ashjari, wana Idi mai, kuna Idi za maji, kuna Idi za nini, kuna Idi za mama, Idi za nini. Mpaka wale mmoja akasema kumsifu mtu yoyote hakuna madhambi ukimsifu mtu yoyote, lakini ukimsifu Muhammad utapata madhambi. Yoyote msifu wewe hakuna madhambi, lakini mtu mmoja tahadhari kumsifu, naye Sayyidina Muhammad amenena ndani ya maredio hasa, usimsifu peke yake, kwa sababu huwezi kumsifu mtume atidalili mpaka upate mtume mwenyewe ruhusu. Mwingine hakuna nasi, si mtume, lakini mtume mpaka upate nasi kwa umeruhusiwa kumsifu. Leo husifu wafalme wao, husifu wanazuoni wao, tena husifu kwa hului. Mfalme wao mmoja kwenda kufanya dawa, aliporudi basi aliandika makaratasi, lilmu'mini farhatani, farhatun bi shifai malik wa farhatun bi qudumihi salima. Muislamu muumini mwenye imani, alama ya imani ni kufurahia kwa mambo mawili. Kwanza ni kufurahia kwa mfalme pata afya. Kama kufurahia kwa mfalme pata afya, wewe si muumini, huingii peponi. La pili, kumkurudi katika nchi salama. Ukitofurahika pia huingii peponi. Kazi kubwa itakuwa sasa. Na wengine wahaluma jara hufurahikia mambo yote, na ikiwa ni mambo labda mtume hakuyafanya. Hakuna mahala kwenye mambo yasiyofanywa na mtume kama Maka na Madina. Maka na Madina wakati wa mfalme huondolewa watu wote kwenye Kaaba. Lini mtume alimuondosha mtu akakutufu yeye? Mtume alikisura litufu la tarda wala alayhi ilaika ilaika, hamuondoshi mtu wala hafukuzi. Watu wenyewe walikimjua mtume wakimpa nafasi bila ya kumsonga. Sio mtume tu, hata mjukuu mtume. Al-Imam Ali Zain Abidin alipotufu na wafalme wenyewe wako kina Hisham bin Abdul Malik, Amir Sumul Amir huko, Zain Abidin alipotufu watu wote waliondoka kwenye Kaaba, wakamata peke yake hatufu. Ule mfalme akasema, man hadha, nani huyu? Kama hadha alladhi ta'rifu al-mathharu wada'atahu wal bayt ya'rifu, akaanza kumsifu. Ule mfalme akakasirika, akamtia jela, akamfunga. Al-Imam Ali Zain Abidin akampelekea pesa zawadi. Ule bwana akasema, mimi kama nataka pesa na ngalimsifu mfalme. Akabala pesa hizi nimekupa ni mahaba, sikukupa ama sikupa mwenyewe. Kambala inna ahla baiti la nastariddu shay'an atainahu lillahi. Sisi ahli baiti haturejesha kitu tukitoa Ya Mwenyezi Mungu. Ile mtu kupa kitu kwa furaha si maana una haja nacho. Maana siku ya fika unasema kwa kasida hapa tunataka kutuzwa. Mambo tufanyao katika maulidi ni makubwa zaidi na harakati ni kubwa zaidi, lakini sisi ile ni furaha, yule mtu mwenyewe amefanya ni furaha. Na tukipata hayo sisi tumelenga mambo hayo ya maulidi. Tumetuzwa mwaka huu sana, karibu 60,000 tumetuzwa, lakini zote tunatumia katika mambo haya haya, tuitakidio ndio mambo mazuri, wala sio tuna haja nazo. La, wewe mwenyewe umefanya furaha yako, na ukitofanya pia tukushukuru ukitofanya. Hapa nina baadhi ya nukta za kuzungumza. Kwanza, Abdurrahim ametueleza habari ya mama zake Mtume na baba zake, ni masala muhimu. Said Abdallah ameingilia masala ya uhakika wa maulidi. Maneno ya Said Abdallah ni maneno makubwa sana. Sasa fasiri nitakuwa tanabahisha watu wa Nairobi hasa. Nairobi tuna baadhi ya misikiti ndio tuongozea utwarika. Msikiti wa kwanza Masjid Sahaba, wenye Somali, wenye Waswahili, wazungumze Kisomali, wazungumze Kiarabu. Almuhimu tushikamane. Man kathara sawada qaumi fahuwa minhum. Ukaenda mahala ili tuonekane ni wengi tu, pia utapata thawabu. Wewe hujui Kisomali, hujui Kiarabu, lakini nimekwenda kwa wingi, itakuwa ni thawabu. Msikiti wa pili ni msikiti wa Pangani, Maulana Shafiq tunaye hapa. Ni mmoja wa msikiti utilia nguvu sana twarika. Msikiti kama hii nataka sisi tuishajiishe. Kitu kitakanacho swala zetu tufanye bidii kuswali misikiti ya twarika. Tuseme kuswali msikiti leo atukane Sheikh Abdul Qadir Jilani, leo atukane Ali Habshi, leo atukane Mtumi, leo atukane Mungu, si twaswali, mimi kwenda kuswali tu. Hapana. Asami'u dhammi sharikun lahu wa mut'imul maakuli kalakili. Ukisikiza tusi kama uliotukana. Mtu akitukana mbele yako ukasikiza, umetukana ni wewe. Kwa nini kusikiza? Ingawa umesikia tukana ukasikiza, na wewe umemtukana yule shekhe. Shekhe ametukana katika ibada, umesikiza, umesikiza, wewe umemtukana. Hata Waarabu wakatuambia sabaka man ballagha kasaba, mwenye kuachia tusi na kutusi. Hawezi kuacha ile tusi mpaka kutusi, sio? Fulani amekutusi ni utanena. Ukiniona amefanya nini? Alikutusi ni unene. Fulani jana amenena kadhaa upande wako. Leo amenena kadhaa, alionena ni wewe sasa yule. Basi yeye ndo alikutusi. Ndia fupi, mtu akitukana mtu mjiwishe pale pale, fanya lolote. Mambo mawili mtu afundishwi, adabu na ghadhabu. Adabu na ghadhabu, kumheshimu mtu kwa heshima yake kufundishwa, na kukasirika. Mtu amekasirisha, fanya lolote usijali, kisha litakuwa lingine baada yake. Fahamu utakupiga ukasirika, utanitambua wala hawezi kutambua maisha yako, ni urongo tu. Ukikasirika fanya lolote, kisha baada yake mazungumzo baada ya habari, mazungumzo baada ya habari. Na labda kwa hatua kama hizi wale mafidhuli wote wakakomeshwa kwa njia yoyote, watakuja sisi amesenkanena, kisha nikalipata sijui itakuwa ni jambo gani, lakini sio furahika tuka bado hueneza sisi fulani umetukana kadhaa, wewe uenezao sasa, wewe ndio utukanao. Ametueleza hapa tushikamane msikiti kama hii, msikiti yetu ya twarika, na ni mingi Nairobi, alhamdulillah tunayo, lakini kuna mingine imejitolea, na alhamdulillah tumesikia mara hii kumefanywa maulidi makubwa sana na zafa na maandamano katika Masjid Sahaba na Pangani kumefanywa maulidi. Maulidi ya Nairobi ni kama maulidi ya mahala pengine. Hakuna mwaka waliofanya maulidi kama mwaka huu, kila mahala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwa watu haelewa maulidi. Malik Fadel nena watakao maulidi hatuwawezi, ni wengi sana, wala hatuna namna ya kuondosha. Njia ya salama, atakao maulidi asome. Wewe usotaka bakia nyumbani upumzike. Au maneno nani? Malik Fadel ambao yuko kwenye Amiri Mu'minina, maasumu min al-khata'i, hawakosi hawa kabisa. Lakini wakati mwingine hawana budi. Juzi Malik Abdallah amekwenda kuzuru kwa Mtume, amekelea kabri kuomba dua kwa tawadhu.
Picha tunayo sisi. Wameambiwa jamani, mbona huyo kuekelea kaburi huomba dua kabla huyu jahili? Amiri mu'minin huwa jahili. Amiri mu'minina alhukuma rashida, amiri mu'minin wale jahili. Nini amefanya ule? Nenda kaekelea ombe kaburi mfukuza. Lakini Habib Umar bin Hafidh aliwajibisha, akaambia kutakuwa dua ile ya kibla. Akaambia wafundisheni makhatibu ya mimbari wakiomba dua hekelea watu. Khatibu akiomba dua kwenye mimbari hekelea kibla au hekelea watu? Washaneni makhatibu mkiomba dua katika mimbari hekelea kibla pekee. Mkekelea watu ni shirki. Mkekelea watu katika khutba ni shirki. Jamani, tusichezeweni akili. Wale hufanya ni hawa zao, walitakalo hufai, lisilotaka alifai. Tusiendelee sana kutunza wakati. Matatizo yalikuwepo Kenya ni katiba. Mimi si mwanasiasa wala sishughuliki na siasa, sikuwa sijui siasa, alhamdulillah. Sidhani kuna mtu atanieleza siasa siyojua. Bili mtu anieleze kila kitu. Wewe hiki hukijui, lakini siasa huongozwa na urongo. Asiya sunnasi akdhabuhum, mwanasiasa mkali zaidi nene na urongo zaidi, na kasirikali ndio huyo huyo. Lakini katiba ni msiba umetupata sote Kenya. Kitu cha kwanza katika ile chochote kwa kuondolewa ukadhi. Mimi sitaki ukadhi, hata nikapewa, hata nikapigwa na kamba, sina haja ya ukadhi. Nilionalo kubwa zaidi kuliko kadhi, nilionalo kubwa zaidi kuliko mufti, sina haja nao. Alhamdulillah, hao mufti wenyewe huniheshimu, hao makadhi wenyewe huniheshimu, nataka cheo kwa wenyewe huniheshimu mimi, nitaka cheo chao. Lakini nawaambia ukadhi ni haki ya Kenya, tena ya Waislamu kwa lazima, si kwa hiari. Ilikuwa pwani ni serikali yake mbali, protectorate, na huku ni colony. Protectorate ni serikali yake ya miaka 1000 yaongozwa, hakuna matatizo. Alipokuwa Mngereza kashika, ikakuja mwambao wa pwani. Walipopatikana uhuru, watu wa Kenya wakaona kumeundwa kitu cha kuliwa Kenya. Kulikuwa hakuna Kenya. Kenya imeundwa mwaka 1901 ndio kuundwa kitu cha kuliwa cho Kenya. Miaka 110 tu ndio kumeundwa Kenya. Hakuna kitu cha kuliwa cho Kenya. Ni kitu cha kuundwa tu. Chalipoundwa Kenya, makadhi wako kwa miaka 600 800. Kadhi mkubwa alionekana na Imamu Sakhawi kwenye hija kutoka Lamu. Lamu kumetoka kadhi ndio kuhiji wakati wa Imamu Sakhawi. Imamu Sakhawi amekufa katika karne ya 9 ya Hijria, karne ya 15. Zaidi ya miaka 600 tangu kufa Imamu Sakhawi. Amemwona kadhi. Na wanazuoni kadha kadha wametaja makadhi wa Sawahili, waliita Sawahili. Ikiwa tangu ukiona tuna kadhi na hakupatikana matatizo yote, na mtu bili athibitishie kuwa tangu kuwekwa kadhi, kuna matatizo fulani, anithibitishie. Bali kadhi ameonewa, amepewa kazi tatu tu: kuoza na talaka na kurithi tu. Amepunguziwa kazi kabisa. Kazi hizi husaidia serikali. Leo Waislamu wakiwataozana wao, wakitalaka wao, wakirithi wao, serikali ya wenyewe ni kifungu maalum, ni department imesaidiwa serikali, haikudhuriwa. Wale wengine wangatarbia na wao, na sisi katika dini yetu tuna kadha hawana. Sasa kwa nini hamuna na mwenye nacho asiwe nacho? Ukadhi uko mbele ya Kenya kwa miaka 500 na zaidi, maana sio kama usahau na kabla. Sasa je, ule kwa miaka 500 amekuwa hana haki, huyu mwenye miaka 100 atakutoa miaka 500? Sasa Kenya itakutoa ukadhi au ni makadhi itoe Kenya? Uadilifu ni ukadhi utoe Kenya au ni Kenya itoe ukadhi? Kilotangulia kipi, mwenye haki na alotangulia? Walfadlu lilmutaqaddim, alotangulia mwenye fadhila. Kwanza kumetangulia ukadhi, kisha ndio imekuja Kenya. Lakini leo wazungu watuchezea sisi, watu waambia hakuna ukadhi. Kadhi haudhuru bwana. Licha Ukristo, hakuna Muislamu yoyote aambiwa nenda kwa kadhi.
Mimi tangu kuzaliwa kwangu mpaka leo sijaenda kwa kadhi yoyote kumwambia lolote, na makadhi marafiki zangu. Je, imedhurika? Je, makadhi yamedhurika? Makadhi wengine marafiki zangu safiri nao, lakini siamwambia kuna jambo kadhaa. Ile ni kitu kimewekwa, tukienda ni kitu nzuri, tukitokeza tunaweza kutoshelana sisi kwa sisi, na makadhi wenyewe hufurahika. Kisha Wakristo la wadhuru nini? Serikali haikunena kwa Mkristo aende kwa kadhi hata kusalimia, hata kwenda kusalimia simsalimie kadhi. Siku hata Waislamu kwa Waislamu itakuwa imebaguliwa. Hakuna dini kubwa. Ule mmoja pastor amesema hakuna dini kubwa, dini zote sawa sawa. Kwani Uislamu kubwa ikadhi wengine sio? Uislamu wanao kadhi, mwenye nalo ndio apewalo, asokuwa nalo tuwape nini nyinyi? Katika sheria yenu kuna nini? Hii ni siasa ya Kiyahudi kuondosha kadhi, ni sura ya Uislamu. Walifanya bidii kuondosha khilafa ya Kiislamu. Waislamu tangu Sayyidina Abubakar mpaka Muhammad Rashad khalifa wa Kiturki hapo kwamba miaka 80 kuondoka, walikuwa na kitu kita nini? Khilafa ya kweli na ya urongo, ya dhihaka na ya ukweli, lakini walikuwa kitu kita nini? Khilafa. Kile kitu kilikuwa kina haiba kwa kipimo maalum, kama kwa na haiba ya malikia katika Uingereza. Malikia hufanya nini? Malikia hupeleka karatasi kati ya saini, wala hana cha kusoma, tia saini basi. Lakini huko hapa malikia hafanyi lolote, hajui kama kuna nini, wafanyao ni wale wengine, lakini ile haiba. Na sisi kwa tuna mtu akiwa khalifa, Waislamu waseme tuna khalifa. Wakafanya, wakamtukana Mturki, kitu walofanya kiwili, wakamtia Mturki chuki kweli kweli, awachukie Waarabu, na bughdhul Arabu nifaq, ukimchukia Waarabu unafiki. Maturki akachukua, wakachukia Waarabu, wakaambia Waarabu na wao wasitangamane na watu wengine, waifanye ni Waarabu. Waarabu ndio wasuka kabisa, wakaitenga wakaifanya ni Waarabu. Serikali zao zote kwa Kiarabu. Kale katika hatari kwa Waarabu wote serikali zao zilikuwa ni Jumuiya ya Misri al-Arabia, al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudia, Jumuiya al-Iraqi al-Arabia, Jumuiya al-Yamani al-Arabia. Waarabu wasokuwa Waarabu ndio Waislamu. Jumuiya ya Afghanistan al-Islamia, Jumuiya ya Malaysia al-Islamia, Jumuiya Juzur al-Qamar al-Islamia. Sasa katika ajabu, wasokuwa Waarabu ndio wamekuwa ni Waislamu. Waarabu wamekuwa na Waarabu bila Uislamu. Na wakati mwingine hutangaza kilima kibaya, nuhani ummatain, tuwapatahani umma wawili, al-Arabia wal-Islamia. Sikiza lugha, tuwapatahani umma wawili, wa Kiarabu na wa Kiislamu. Maana kila Mwarabu si Muislamu na kila Muislamu, mantiki hiyo. Kila Mwarabu si Muislamu na kila Muislamu. Tukaambia tuondosheni khutba za Juma za Kiarabu msikitini. Maana watu hawapati kufahamu. Hawa wamefahamu, wamefanya lipi? Hawa kufahamu ndio kumezidi fitna. Kisha kwani kumekatazwa khutba kufahamia? Tunao saa tangu asubuhi saa 12 mpaka saa 6:30 tunaweza kufahamishana. Sayyid Abdullah Bashar alipojenga msikiti wa Nairobi hapa Tujana, aliweka khutba tatu, akaweka ya Kiswahili, akaweka Kiurdu, akaweka Kiingereza, kisha mimbarini kutoka Kiarabu. Je, watu wakinufaika wanufaiki? Sasa khutba ya Kiswahili imewekwa ni jukwaa la kutukanwa. Hamna adabu, washenzi, wapotevu, hata khutba ya Kiarabu hawazijui kuzinena ibara hizo. Hawazijui ibara hizo. Sasa ilikuwa ni nafasi ya kutukana watu katika mimbari ya Juma. Juma ni ibada. Juma ni ibada kwa sababu ina arkani, ina shuruti. Ile khutba yenyewe ina arkani, ina shuruti, ina sunani. Huwezi kutoa khutba bila ya udhu. Mimi hapa naweza kuzungumza, hamnijui na udhu wala sina. Mtaniona kwa kuswali tu. Mkiniona nimeswali na udhu. Na wengine wanaweza kutawadha na wamezungumza pia. Lakini khutba ya Juma waweza kuzungumza bila udhu? Kuna arkani zake na shuruti zake. Sasa katika sharti yake watakuna bil arabia. Imamu na Shafi amesema mimi sitaki mtu khutba ya Juma akosee hata nahau, itakuwa lazima utunge na nahau. Leo tunapotoa khutba za Kiswahili, si maana kwa wanataka watu waelewe, ni maana wao mafidhuli wapate nafasi ya kutukana. Nenda kaangalia khutba za Kiswahili zote kutukana tu, na sisi tukainamisha vichwa kama magombe hutukanwa, tukachukua na mashehe zetu, Tukalaaniwa, tukafanya kila kitu. Hii tutakutana. Hatukatai hutuba Kiswahili, tuzungumze Kiswahili tangu saa 2 mpaka sasa. Tena kwa urefu, lakini hutuba ya Juma ni kama alasali mtume. Na tulikuwa tumeamua hutuba ya Kiswahili na adhani ya Kiswahili na swala ya Juma, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Mfuatanishe fuata. Huku Kiswahili, huku Kiarabu, huku Kiswahili. Imekuwa fanya huku tia chumvi, huku tia sukari. Umepika kunde, huku tia sukari, huku tia chumvi. Tutie chumvi zote au tutie tamu zote. Tangu adhani mpaka khutba mpaka swala ya Kiswahili, tuseme kilima cha Kiarabu hata kimoja. Au kumfuata mtume moja kwa moja. Basi waambia masala ya ukadhi ni haki ya Waislamu, na ikiwa hawataki ukadhi na wenyewe na mwambao hatuutaki. Walipokuwa mwambao walikuwa na ukadhi lazima uwepo, na ileta fitna kubwa kadhi. Waislamu watataka mwambao wao wenye kadhi. Kenya isokuwa na kadhi hawaitaki mwambao wenye kadhi, maanake mwambao wamepewa kwa hakuna mwambao. Miaka 1000 tunao sisi. Yeo sisi ni wageni, Waswahili ndio ni wageni, ndio na kweli. Lakini katika ajabu sisi tuko miaka 1000 ndio ni wageni. Obama babake na ami zake wako Kisumu mpaka sasa, ni Wajaluo mpaka yeye ni mwenyeji rais wa Amerika. Lakini sisi tuliozaa miaka 1000 ni wageni, wale miaka 1000 ni wageni. Unaona kwamba ni yeye tu amezaa Amerika. Mbona tutesea sisi? Lazima tufanye bidii Obama arejeshwe Kisumu tena haraka sana. Waambie si kwenu huko ni mgeni, na sisi tutarudi kwetu, hatukufukuzwa kwetu. Watakuwa Yamani, watakuwa wapo kwao, watakikana. Lakini miaka mingapi? Ule mmoja katika mjumbe, kuna rais alinena hapa, akana hawa Waarabu tutakapowapeleke kwao. Ule kabla ndege ni moja. Kwanza itakuwa Habasha mshuke nyinyi, kisha itakwenda Yaman, teremsha Waarabu. Mimi nazungumza maneno haya manake ni ile la yati ala nasi zamanu illa walati ba'da sharu minhu, na saa imekoma, ndio kuzungumza mpaka saa 7:15. Lakini kitu ambacho kwamba Waislamu tusikubali kuwekwa ni fungu la kutusa. Kuna fungu humea baharini, hakupiti chombo chochote wala halina nafuu yoyote. Hakuna fungu la kutusa vile kwa fungu la teo. Tusikubalini. Sisi ni binadamu. Katika siasa ya Mayahudi walioipitisha ya kwa kila Muislamu katika serikali yoyote awe raia daraja ya pili. Na mambo haya yatabikishwa ndani ya Kenya. Muislamu akaenda kutaka kitambulisho, akitaka pasipoti huulizwa, akasumbuliwa, hata ukachoka. Leo kumezuka hiyo habari terroristi irhabiyina, washikwao ni Waislamu tu, maana watu wengine wote ni amani, ambao Waislamu waliketi miaka 1400 na amani. Hakuna tariki Muislamu kuteta na mtu. Wale hupangwa wafanye fujo, kisha wasumbuliwe wasiofanya fujo. Umeelewa? Wale wafanya fujo hupangwa, wakafanyeni namna hii, mpige mayowe mtukane, kisha utaka kushikwa wasiofanya fujo. Na kuwamalizia maneno yangu, hakuna kitu katika tarehe kulacho Usama bin Laden ni mrongo ule amewekwa na Mwamerika na hulipwa na hulindwa na chakula nacho huangaliwa kisiwe na madhara na endapo akaangaliwa ili wasumbulie Waislamu. Hakuna Usama bin Laden. Usama bin Laden yuko hospitali ya Omani siku 3. Mimi Mambrui na yu Amerika hayui. Mimi Mambrui na yu Omani hospitali, sikwenda kutoa pingu tu pale, kumetoa pingu watu wangapi? Amewekwa ni sinema, ni actor, ikishika baendi atauawa. Na mtaona mwenyewe. Kwa sababu lazima tuombe sala. Sisi Waislamu tuonewa ni raia daraja ya pili, na tutasumbuka katika kitambulisho, katika mipaka, katika kulama. Haya yanapatikana hapa Kenya ni sababu ya kudharau Waislamu tu, yamezuru Kenya mzima. Basi nimezungumza maneno haya, si mwanasiasa mimi, wala siyavoti wala siyavotiwa umri wangu, lakini ni Muislamu, nimechomeka na kuonewa Waislamu. Mimi siyavoti wala siyavotiwa. Basi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwashukuru wenye Majmaa al-Ahbabi, tuwashukuru masheikh waliohudhuria hapa. Pia kuna ndugu yetu Hassan Said Ali Badri amemkimbia siku nyingi, leo tumeona ametokea. Kwamba yuko yeye akipa, yeye mwalimu, lakini tena kazi yake ni kubwa zaidi, ni wale wahalifu warudi katika tarika.
Basi inshallah afanye kazi yake, na hapo wahalifu wote awarejeze kwenye taarifa.